Wewe, hebu njoo hapa. Wewe, hivi kwa nini unapenda kusikiliza maongezi ya watu?
Hapana, mimi sijasikiza maongezi yenu.
Hebu toka mbele yetu. Itakuwaje kama katusikia?
Achana naye, mtoto mdogo tu hawezi kutusumbua.
Oh, okay. Kabla sijasahau, kesho ni birthday ya mpenzi wangu Kunambi.
Kweli?
Yeah.
Good news. Kabisa ni habari njema. Itabidi nimtafutie zawadi. Na vipi party inafanyikia wapi?
Nadhani nitakupa location ambapo tunafanyia hiyo party.
Sawa, nitakuwepo.
Basi naomba unisubirie kidogo. Na surprise yako.
Ya nini tena?
Mbona haraka? Subiri ujishuhudie kwa macho yako mwenyewe.
Okay.
Kupitia tukio hili la birthday, itakuwa ni siku nzuri kuwapa surprise yenu itakayobadilisha maisha yenu forever.
Asante. Sikutegemea hili. Wala hukupaswa wewe kunipatia mimi pesa. Unajua sisi ni marafiki wakubwa sana. Leo kwako, kesho kwangu.
Usijali Lafes. Umefanya kazi kubwa sana na bado nakutegemea kumalizia nafasi iliyobaki.
Okay, sawa. Ila usije ukanisimanga kwa kunipatia pesa na wakati mimi sijakuomba.
Kama haitotokea hata tukitofautiana.
Nakuuliza Rashidi, kwa nini umekuwa mshenzi kiasi hiki?
Wadogo, umekuja kunitusi au?
Hapo bado. Hivi huoni aibu kujiweka kwa mtu mzima level kama ya mama yako?
Mbona unishangaza? Hivi kama mtu kanipenda mwenyewe, mimi nifanye nini sasa? Nenda kamwambia mama yako. Sikiliza dogo. Usiwe na kurupuka kwa maswali kama hayo. Nenda kamuulize mama yako vizuri. Alafu kitu kingine, kuwa na heshima siku zingine. Vinginevyo nitaimiliki familia nzima.
Chunga kauli yako. Ukirudia kutamka maneno hayo, nitaikata kauli yako.
Unajidanganya. Usijaribu hata siku moja. Vinginevyo nitakuvuruga mpaka ushangae. Alafu ndipo utanipa heshima kuanzia mtaani mpaka nyumbani kwenu.
Unasemaje wewe? Ngoja nikuonyeshe.
Niachie kabla sijabadilika.
Nitakutikaza mbwa wa kike mkia juu wewe.
Sawa. Leo hii unajeuria kunitukana. Ila ipo siku utaniamkia tena kwa magoti.
Na hapa kwa Mungu wangu haitokuja kutokea.
Leo hii wewe ni mshindi. Lakini tutaona.
Utaona na nani? Kwa taarifa yako, huu ni mvuke wa moto. Tena unakuja. Vinginevyo jiweke mbali na familia yako. Ngoja nikuonyeshe.
Wewe kuna una kipi cha kunifanya? Wewe bwana, nitakuvuruga wewe. Unijui mimi vizuri. Mtaalamu mtoe mpumbavu huyo nje.
Vinginevyo kitu utakachomfanya hata kuja kuamini. Na nakuapia Kunambi, kwa hicho ulichoweza kukifanya lazima ugharamikie hili. Nakwambia kabisa, kitu nitakachokufanya wewe utakuja kuamini. Mimi nakwambia wewe. Jichanganye, nitakuonyesha show mpaka utajuta. Unijue vizuri mimi hapa. Mbavu mmoja.
Na imani mpango wangu ulikamilika kama tulivyopanga.
Hapana.
Kwa nini?
Kuna uzembe fulani Jackie alifanya.
Uzembe unatoka wapi? Ingawa tulikubaliana vizuri.
Mpinzani wako Sada amenipa dili la kuteka na kumpoteza mtu. Sasa nikakumbuka Sada amekuwa akikusumbua sana.
Huyo mtu anahitaji kupotezwa ni nani?
Kwa maelezo yao nasikia ni mdada wa kazi za ndani.
Sikiza je. Huyo dada ni yule tulimpandikiza ndani mwe kwa kazi maalum. Kwa hiyo usimfanyie kitu kama hiko.
Ndio, ila bado tujamaliza maongezi. Ndio kwanza tuko kwenye mipango.
Nisikilize. Usifanye kitu kama hiko. Ila tutumie ombi hilo hilo kukamilisha mpango wangu. Ila niwahakikishie nitawapa pesa nzuri tu. Muombe penzi kwa kigezo cha kuwafanyia kazi yao. Akikubali kula penzi la kiuni, alafu Jackie atawapiga picha, game itakuwa limeisha.
Ina maana na mimi nipigwe picha?
Ndio.
Hapana, zitanidhalilisha.
Kwa nini? Si unalipwa? Tatizo liko wapi?
Hata kama nalipwa, siwezi kudhalilika kiasi hicho.
Nina wazo. Mr. J nitampiga picha za mgongoni kuficha sura. Alafu yule demu nitampiga picha za mbele.
Kama hivyo sawa, ila tafadhali usinionyeshe sura.
Ninachokiomba, onyesheni uwezo wenu wote katika hilo tukio. Nahitaji picha nzuri.
Uhakika 100%. Ondoa shaka. Wewe andaa fungu letu tu.
Nazihitaji sana hizo picha. Vinginevyo sitowaelewa na pesa yenu sitowapa. Mmefanya nini sasa?
Binafsi nilifika muda mwafaka na Sada, ila huyu Jackie hakutokea.
Jackie, mbona hukutokea kwenye tukio?
Umeme ulikatika. Alafu beti la kamera pia halikuwa na chaji. Mbaya zaidi, hata simu pia ilizima chaji. Tukakosa mawasiliano. Hicho ndicho kilichotokea. Naomba unisamehe.
Mmenifelisha, nifanye nini? Acha niondoke. Huu mpango ndio uliokuwa mwepesi kukamilisha jambo langu.
Mara, ila mimi nilifanya kazi yangu vizuri. Nipe changu.
Watu wataamini vipi pasipo na ushahidi? Hizo ni story tu.
Hiki ninachokwambia, amini usiamini, nimekifanya.
Sawa, lakini mzigo si umekula, si umenufaika lakini.
Unayotenda nisi bado nimelala na seka kitandani. Hivi kwa nini usiige hata mfano kwa Paula na Vani? Yani nuru ya upendo imepotea, mwenzako mwili mzima unachechemea. Oh, penzi zito limenielemea, mimi kipofu soni pa kuelekea, nguo zangu haufui, chakula ndani haupi, nikikuliza hauji, uko busy na marafiki. Kilicho ndani ya uwezo wangu nimekupa, lakini bado tosheki. Ni neno langu moja kwako wewe tu, nakupenda. Ni neno langu moja kwako wewe tu, ndakushima tane. Unafurahi unavonambia, najisikia raha, najidai nikiwa na wewe. Nafurahi unavonambia, najisikia raha, najidai nikiwa na wewe. Hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia, na kama embe midodo tu, mtini kwako nimetulia. Hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia, na kama embe midodo tu, mtini kwako.
Kama mbali tumetoka babe, kukuwacha sitoweza hani, tukipata tunakula babe, tukikosa siri yetu chumbani. Kama mbali tumetoka babe, kukuwacha sitoweza hani, tukipata tunakula babe, tukikosa siri yetu chumbani. Kama magari na pesa vipo, starehe za dunia zipo, tumwombe Mungu tuishi kwa upendo, hivyo vingine vyote vipo. Kama magari na pesa vipo, starehe za dunia zipo, tumwombe Mungu tuishi kwa upendo, hivyo vingine vyote vipo. Hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia, na kama embe midodo tu, mtini kwako nimetulia. Hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia, na kama embe midodo tu, mtini kwako nimetulia. Tulia, tulia, tulia baby, tulia, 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 tulia nami, tulia, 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 tulia baby, tulia, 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 tulia nami, tulia. Kama embe midodo tu, mtini kwako nimetulia, hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia. Tulia, tulia,
Yaani manguo yenyewe alovaa hata hajampendeza kwa kweli.
Mimi mwenyewe hata nashangaa, hivi alikuwa ni msimamizi, alikuwa ni nani? Akamshauri kabisa avae mavazi kama yale.
Yaani mimi ndo simpendi kabisa, ila akiniona anajishobokesha tu kwangu, afu mimi namkataa.
Mimi mwenyewe kwanza nimeshinda. Alafu nashangaa Kunambi kwani amemfuatia nini?
Atafuata nini zaidi ya weupe ule alionao? Ana nini cha zaidi?
Ah, itakuwa kweli. Ila basi angekuwa makini. Ameenda huko mjini hata angeenda kutafuta hata mavazi mazuri. Alafu tuna wageni, alafu wenyewe sisi tumetokea kama hivi, anatuvaliaje vile?
Haki ya Mungu alifurahisha sana shoga yangu. Jumatatu kazini linafika, sio?
Ah, umbea hapo lazima utoke.
Haya bwana, tuendelee kuenjoy.
Ila na umbea pia, unajua tena.
Uhakika.
Nafurahi unavyoniambia, najisikia raha, najidai nikiwa nawe. Hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia, na kama embe midodo tu, mtini kwako nimetulia. Hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia, na kama embe midodo tu, mtini kwako nimetulia. Tulia, tulia, tulia baby, tulia, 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 tulia nami, tulia, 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 tulia baby, tulia, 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 tulia nami, tulia. Ah, mm. Kama mbali tumetoka babe, kukuwacha sitoweza hani, tukipata tunakula babe, tukikosa siri yetu chumbani. Kama mbali tumetoka babe, kukuwacha sitoweza hani, tukipata tunakula babe, tukikosa siri yetu chumbani. Kama magari na pesa vipo, starehe za dunia zipo, tumwombe Mungu tuishi kwa
Nadhani muda unaondoka, ungempigia Kunambi aje. Kwani yuko wapi?
Mama ananichanganya, maana mpigie simu hapatikani.
Tazama watu hawawezi kusubiri. Kwani Kunambi yuko wapi?
Hayuko mbali, nimempigisha mahala bila yeye kujua.
Achana na mama, mpigie Kunambi aje.
Sawa. Mpenzi wangu, nakuomba uje haraka.
Usijali, kuna nini?
Kuna mgeni na hata simjui, anakuulizia.
Mgeni?
Ndiyo, ila simjui, naona aibu kumuuliza uliza maswali.
Okay, basi nakuja.
Okay, anakuja.
Sawa.
Oh guys, sorry. Na najua nimewatoa kwenye mudi, but tayari kuna bibo njiani anakuja. Nataka akifika tu tunampokea kwa makofi. I love then tunamwekea na nyimbo nzuri after takata keki. Limeisha hilo. Okay. Endeleeni kuenjoy.
Ni neno langu moja kwako wewe tu, nakupenda. Ni neno langu moja kwako wewe tu, ndakushima chane. Unafurahi unavyoniambia, najisikia raha, najidai nikiwa na wewe.
Inakuwaje namuita Kunambi wakati mama haonekani?
Nimpigie simu lakini apokee.
Sawa, ila kumbuka ni muhimu awepo.
Ni kweli, ila watu wanalalamika muda pia.
Na kama embe midodo tu, mtani kwako nimetulia, hisia zangu ni wewe.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kata keki tule. Kata keki, kata keki, kata keki tule. Kata keki tule. Kata keki tule. Kata keki, kata keki, kata keki tule. Kata keki tule. Kata keki, kata keki, kata keki tule. Kata keki, kata keki, kata keki tule. Kata keki tule. Kata keki tule. Kata keki, kata keki, kata keki tule. Kata keki tule.
Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita.
Asanteni wanangu. Kwanza habari zenu watoto wangu.
Salama mama yake.
Kwanza asanteni kwa kuja kumsapoti mwanangu Kunambi. Karibuni sana. Jamani, napenda kumtambulisha baba yenu mtarajiwa. Na kupitia fursa hii na surprise yenu.
Mwisho wake yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita, nami naamini kupitia Baba.
Kweli pesa inapoteza thamani, toangu ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, toangu umepotea. Matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, toangu umepotea. Mera dil jibal kahar, oh, अब तुमसे दिल जन्म मेरा जैसा तू है। Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najionea. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma mimi najionea. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, au huruma inaniponza, inaniponza, oh, kazi yangu inaniponza.